Mheshimiwa Rais, viongozi wa Mandera na viongozi ambayo wamealikwa na wananchi ya Mandera. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, leo uko hapa kuwachangia wamama wa mashinani wa Mandera County na tunasema asante sana kwa sababu hiyo ni njia thabiti ya kuhakikisha wamama ambaye wako hapa wamejisaidia. Mheshimiwa Rais, sio wamama ya mashinani, umetambua wamama kutoka kaunti zetu. Mimi nikipiga durubini nimeona wamama wengi ambayo umewapatia kazi. Tuko na PS Ume hapa, ni mama kutoka Wajir, umepatia kazi, tunasema asante sana. Tunaona mama Rehema hapa ni chair lady ya Gender Commission, tunasema asante sana. For the first time, Mheshimiwa Rais, tuko na wamama wawili ambaye ni ambassadors. Tuko na Fauzia Abbas ambaye ni ambassador msichana kutoka hapa, ni ambassador yako Switzerland. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, tuko na Mama Halima Abdille, ambassador yako ako Kuwait, anatoka Wajir. Katika bunge tuko na Mama Fatuma Dulo hapa, unaona ni chair lady ya security. Ukiangalia katika leadership ya bunge kuna Mama Naomi Waqo ambaye ni deputy majority whip, na hiyo list inaendelea sana. Inamaanisha hukukuja hapa kuwachangia wamama mashinani, pia unatambua wamama kutoka sehemu ya wafugaji. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, najua leo umealikwa hapa, tunasema asante. Ukiangalia elimu, juzi tu ulikuwa hapa, hii ndio mara ya tatu. Wakati tulikutana na wewe ulituambia wakati serikali iliingia mambo ya uhaba ya walimu itakoma. Ukafanya bidii, leo hii tuko na zaidi ya wanafunzi karibu 1,000 ambayo wako kwa shule wa Teachers Training College, Mandera Teachers Training College hapa. Garissa hivyo, Wajir hivyo. Inamaanisha nini? Kuna wengi ambaye wamehitimu, lakini leo pia kwa amri ya Mwenyezi Mungu wale wamehitimu kama walimu katika Mandera umewapatia nafasi 600 na Mheshimiwa Rais, mabarua zimefika, na kwa hivyo ukosefu ama uhaba ya walimu imeisha. Pia katika Wajir umetupatia nafasi 600, katika Garissa umetupatia nafasi za 600. Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa kwa shule hapa, mimi nimezaliwa hapa, tukiulizwa mambo ya lami katika class na walimu wengi walikuwa wanatoka sehemu ingine, tulikuwa tunaambiwa, if you ask what is a tarmac, we used to say a tarmac is a black substance found in down Kenya. Leo tumeshuhudia hiyo black substance iko hapa katika Mandera. Kwa hivyo down Kenya ni hapa katika Northeastern, si ndivyo? Kwa hivyo you are rewriting the history of the Republic of Kenya, Your Excellency. Ndio leo nataka niambie nyinyi, ile barabara kutoka Modogashe, kutoka Isiolo inakuja. Nimeona kwa mtandao kuna watu wanalalamika. Hiyo barabara ni zaidi ya 600 na 700 na kitu. Haitajengwa siku moja, lakini serikali imeonyesha nia thabiti ya kumaliza hiyo barabara. Nataka tumsubiri Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana. Juzi ulikuwa hapa umetoa sharti ya mambo ya kuwa na IDs. Nataka niambie nyinyi, mnajua ile shida tulipitia hapa. You are citizen by birth only on paper. If you don't register kuwa na ID, hutakuwa na fursa ya kupiga kura. Ni lazima tuchukue hiyo fursa, na tunasema Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa, sisi watu ya Wajir ama mkoa zima tunajivunia. Umeangalia historia ya Kenya. Kwa mara ya kwanza katika historia yetu, Madaraka Day ama Jamhuri Day yetu itafanyika katika Wajir. Mheshimiwa Rais, tunawaalika viongozi wote na tunasema asante sana kwa hiyo kazi. Mheshimiwa Rais, ukiangalia sehemu hii kuna mambo ambayo tulikuwa tunashughulia ni mambo ya sehemu nyingine. Barabara zile zimefika. Mimi niko na maombi mawili, Mheshimiwa Rais. Ikiwa maendeleo itakuja, itakuja kwa sababu ya siasa thabiti. Na nikiwa mzee, mimi nataka niwaambie hivi, na sio kwa sababu tunafanyia Mheshimiwa Rais. Ofisi ya Rais, the presidency is a critical architecture of our constitution. At any given time, there will be one occupant. And since we got our independence, we have had five occupants. We have had Mzee Kenyatta, you know the history. We have had Mzee Moi, We have had Mzee Kibaki, we have had my friend Uhuru Kenyatta, and now we have His Excellency William Ruto. That institution is the umbilical cord. It's what unites the Republic of Kenya. Many people don't understand. Zile nchi ambaye zimekuwa na tatizo ya usalama imeletwa kwa sababu watu hawaheshimu nchi yao. Kwa hivyo nataka niwaambie kutoka hapa Mandera, na Mandera unajua ni point what inaitwa nini? Border point one. Wasikie pale wako yote. Ukitaka kuheshimiwa, heshimu watu wengine. Ukitaka kabila yako iheshimiwe, heshimu kabila ingine, kwa sababu hii nchi yetu ni nchi ya makabila kadhaa. Ile kitu inatuunganisha ni rais, bendera ya Kenya, hiyo pesa yetu na ile katiba ambayo tuko naye. Tukikosa kuheshimu moja, tutakosa kuwa na nchi, na hiyo njia hatutaki. Kwa hivyo naambia kura muongojee, lakini heshima lazima iwe. Na nataka niambie, kwa sababu mimi nimekaa kwa bunge kwa Mheshimiwa Moi, Mheshimiwa Kibaki, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na sasa tuko na kwa mjaliwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa William Ruto. Heshima ya ofisi ya rais ni lazima ibaki ili watu waheshimike. Nikimalizia Mheshimiwa, niko na maombi mawili. Hapo zamani ukitutembelea tulikuwa tunafanya maombi ya kikoo. Ukiangalia, we want you to leave a legacy for us. Sisi tumekuwa watu ya ukoo, watu ya clan. The next census, Mheshimiwa Rais, bila kuuliza ruhusa yetu, tunataka tutambulike kama jamii moja ya Wasomali. Hizi vitu zingine zote ya kabila itolewe and tuitwe Somali, kwa sababu tumekuwa very busy. Ati mimi ni Degodia, mimi ni Garre, mimi ni Ogaden, mimi ni Ajuran. Tunataka hiyo yote iendelewe, hal kabila Somali inaan noqono. Diyaar mutiin? Diyaar mutiin? Hal qabiilo Soomaali inaan noqono diyaar mutiin? Kwa sababu hiyo pia itatupunguzia mambo mengi. Maombi yangu ya mbili, Mheshimiwa, zamani tulikuwa tunakuja hapa tunakuulizia kazi kwa watu wengine. Leo nataka nikuombe umpatie kazi ama umuongezee muda Mkenya mwingine. Hapa Mheshimiwa Ruku ni mwanasiasa, tunakushukuru umempatia kazi, lakini leo nataka kuambia amewajibika, ameenda kila mahali katika sehemu zetu, wakati yeye na PS yake Madei wamefanya kazi. Mheshimiwa Ruku, Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana. Kuna Mkenya moja anaitwa Engineer Kinoti, DG ya KURA. Mheshimiwa Rais, ukiangalia sehemu zote, all the sub counties, kuna alama, kuna murram ya KURA. Mimi kama mzee tunakuombea, huyo mzee tunasikia muda yake inaisha, aongezewe, akufanyia kazi kwa sababu yeye ndio anaelewa. Ya mwisho, Somali waxay dhahday maqal, na hii nitasema kwa Kisomali. Lafti argu an afaan keessan leen hin dhagaye. Hin dhagaye miti? An afaan Boorana hin dhagaye. Jaarsi argu jirtanii miti? Raisi argu jirtanii miti? Roobaan leen mee? Maak leen mee? Weyitaan leen mee? Lafti aadan kailaa leen mee? Am waan tokko sirraan feen. Kura feen. Kipandeen fudhadha, raisi leen kura kenna. Hin dhagayettanii miti? Asanteni sana.